Kituo cha televisheni ya taifa cha Iran kimeripoti leo kuwa mkuu wa kitengo cha ujasusi cha kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Iran, Hossein Taib, amefukuzwa kazi siku chache baada ya vyombo vya habari vya Israel kumshutumu kupanga njama za kuwaua au kuwateka nyara watalii wa Israel nchini Uturuki. Televisheni hiyo ya taifa haikutoa sababu ya mabadiliko hayo, lakini imearifu kuwa Taib sasa ameteuliwa kwa mshauri wa kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi Hossein Salami. Nafasi yake ya ukuu wa kitengo cha ujasusi itachukuliwa na Mohamed Kazemi ambaye awali aliwahi kuiongoza idara hiyo. Israel iliongeza kiwango cha tahadhari ya usafiri kwenda Uturuki Juni 13 kutokana na kile ilichosema ni kitisho cha Iran kuua au kuwateka nyara watalii wa Israel huko Ankara.